Bana, maisha yetu sisi ni mpira. Popote ambapo mpira unadunda, sisi lazima tuweze kuwepo. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 5 2023. Hapa ni kusini mwa nchi ya Tanzania, Mtwara. Simba Sports Club anakwenda kumenyana na wanatamtam Rambaramba Azam Football Club. Simba wanakwenda katika mchezo huu ukiwa ni mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, wanapenda kuliita kombe la FA. Niko na baba mwana, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Tuna mengi kweli kweli tunakwenda kubonga, na nikwambia kwamba subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya. Naitwa Khamis Jayara Mpemba, mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Makesa nyuma kamera, usitwache mpaka pale tutakupa mkono wa kwaheri. Bana, mambo vipi?
Poa poa, nashukuru Mungu, nimesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara kuja kushuhudia timu yangu ya.
Uko poa kabisa?
Niko good kabisa na mzuka kama wote.
Ndio kwa mara yako ya kwanza unafika Mtwara mzee?
Ni kwa mara yangu ya kwanza kabisa, sijawahi kukanyaga kabisa.
Hujawahi kukanyaga.
Sijawahi.
Unajisikiaje kwanza Simba imekufanya umefika Mtwara?
Kwanza nawapongeza Simba, nawapongeza viongozi TFF kwa kuleta mechi huku, kwa sababu ni mojawapo ya kutufanya sisi vijana tujue mandhari ya Tanzania. Sio tukusikia tu kwenye kitabu kama hivi, tunataka tuzunguke tufanye utalii kidogo, hata sisi tupate cha kuhadisia tukirudi Dar es Salaam.
Simba mchezo wa mwisho tulicheza na Namungo pale katika dimba la Majaliwa Stadium. Kuna silaha zetu tuliziweka nje. Lengo ni kwa ajili ya mchezo huu. Tueleze kwanza kama mashabiki mmejiandaje kuhakikisha kikosi cha mauaji kinakwenda kuvana dhidi ya wanatamtam kutoka pale katika mkoa wa Dar es Salaam.
Sisi tunamtegemea mwalimu Robertinho kwa sababu aliwapumzisha wachezaji kwa ajili ya mechi hii, na hata ukiangalia Mohamed Hussein Tshabalala amesema kabisa kwamba mechi yetu ndo hii na sisi kombe letu ndo hili. Ligi kuu tushajua kabisa hatuwezi tukabeba kwa sababu Namungo tumemwekea silaha ndogo, kwa sababu tuliona mwenzetu anaenda kucheza na mtu na shemeji yake, kwa tukaona tukamuumiza Chama Inonga kwa ajili ya mechi ya shangazi na mdogo wake, ni kitu ambacho kiwezekani. Tukawapumzisha kwa ajili ya mechi hii. Kwa na imani leo kinapangwa kikosi cha Wydad Casablanca, na imani kabisa ndani ya dakika 90 Simba anaongoza goli 3, watu tunarudi sasa tunavimba yani muda wote.
Bana, nataka uniambie kwanza mashabiki, mmekuwa mkisapoti timu katika matokeo hasi na katika matokeo chanya. Hii cha kwanza uniambie inasababishwa na nini kama mashabiki kutoka katika mioyo yenu, lakini cha pili, je, yale ambayo yanafanyika ndani ya klabu mnawaambia nini viongozi?
Sisi kwanza tunachoweza kusema viongozi wajaribu kutusikiza na sisi, kwa sababu angalia wewe mwenyewe tunatoka Dar es Salaam mpaka Mtwara tunatumia ni gharama nyingi. Kwa kuna vitu viongozi inabidi wao wanatusikiliza, wanatupa nafasi kama vijana, kwa sababu siwezi nikaacha shughuli yangu nikaifuata Simba. Yote hii ni mapenzi, kwa sababu naipenda timu yangu. Ningekuwa sipendi timu siwezi nikaja Mtwara. Kwa hiyo yote kwa yote tunaweza kusema viongozi watupage na nafasi, hata sisi vijana tunaposhauri kitu watusikilize, kwa sababu msimu huu kweli tumekosa. Malengo yetu yalikuwa ni kuchukua ubingwa, kufika nusu finali klabu bingwa, lakini usajili wetu ulikuwa ni mbovu, ndio maana hatujatimia, malengo yetu hayajatimia. Kwa hiyo yote kwa yote viongozi wanatusikiliza na sisi, wasiwe tu wanabaguana baguana, na sisi wenyewe tuna nafasi na tuna haki pia vile vile. Yeah.
Niambie sasa tunakwenda kumkanyaga ngapi Azam Football Club katika dimba la Nangwanda sijaona Mtwara? Huyu ametusumbua katika michezo ya ligi. Tunamwambia alkisasul haki, kisasi ni haki. Atakimbia kitua si tunaye.
Sisi kwa sababu tumejiandaa na kama ulivyoona msafara ni mkubwa sana. Sisi hatuwezi tukatoka na gari takriban 10 kutoka Dar es Salaam kuja Nangwanda sijaona.
Hiyo ni mkoa wa Dar es Salaam tu gari 10.
Yani gari 10 zimetoka Dar es Salaam. So Azam leo tunaenda kumfunga goli nyingi sana kwa sababu tuna hasira naye, kwa sababu yeye ndo chanzo cha sisi kukosa ubingwa.
Ndio.
Baada angetupa sisi pointi 5 mpaka sasa hivi Simba angekuwa bingwa, lakini alitukazia. Sasa tunasema kisasi ni haki, na Azam amekuja na Ngwanda sijaona. Yote kwa yote kwenye basi lao watarudi na ukwaju tu. Yani ndio hicho kitu pekee watakachorudi nacho Dar es Salaam kutoka Mtwara.
Simba kishinda hapa na kwenda mchezo wa fainali. Mchezo wa fainali pengine mnaweza mkakutana na watani wenu wa jadi. Nako pia mmejiandaje?
Sidhani, kwa sababu nishakwambia mtu na shangazi yake juzi wamecheza. Kwa pale Yanga sidhani kama anaweza kukubali aibu impate mara mbili yake. Nadhani hii mechi anaweza kumwachia Singida, ila yote kwa yote nasema namtaka tena nimkande tena.
Kwamba anaogopa.
Yani anatuogopa, hawezi huu moto naujua. Yani huu moto naujua kwa sababu huu moto
Unataka kumaanisha kwamba Yanga anaweza kafungwa na Singida Big Stars katika mchezo wa nusu fainali?
yani hiyo ipo hivyo. Ndio maana hata ukiangalia wachezaji wa Singida wanakuambia kabisa mechi ambayo wanaiamini ni ya FA. Kwa nini? Hii mechi walikuwa wanacheza yani Kupeana peana tu. Ndio maana ukiangalia hata ya yeye ni mtu na shemeji yake.
Mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa.
Kwa hata magoli yenyewe si uliona alikuwa mepesi sana. Kwa mechi ya Singida FA kama hajafuzu Singida basi kuna kitu atakuwa amekitengeneza, lakini ni uhakika kabisa Singida anaenda kufuzu siku ya Yanga hawezi kukubali kucheza na Simba mara mbili, kwa sababu tunamkanda, yani tuna hasira naye.
E bana, baba mwana zungumza na mashabiki wa klabu ya Simba ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia walioko nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Hapa tupo katika ardhi ya Mtwara, kusini mwa nchi ya Tanzania. Huku bwana wanakula kula sana korosho na wanalima korosho, ambapo ametoka hayati Benjamin William Mkapa.
Ya kwanza mimi ni furaha kwa maana nilikuwa sije kufika, nasikia tu korosho korosho. Kwa naamini kabisa leo nitapata nafasi ya kuzunguka zunguka kuangalia. Na pili ninaweza kuambia tu mashabiki wenzangu tujitahidi kumeki chochote tunachopata. Nafasi kama hizi kuja Mtwara ni jambo dogo tu. Ukiwa na 50,000 unafika Mtwara na unafanya mambo yako na unaisupport timu yako. Kwa hiyo tujitahidi kumeki tunachopata. Naamini ipo siku na nyinyi mtaweza kumeki kama sisi na tutafika Mtwara. So Mtwara tu, mikoa yote Dar es Salaam tutaijua kwa kuitembea na timu yetu.
E bana, umeongozana na rafiki yako kama ilivyo ada na kawaida, sehemu yote mnakuwepo pamoja. Na kwanza niwapongeze, mmependeza. Umekula uzi mwekundu, umekula uzi mweupe, home kit, away kit. Mambo vipi kaka?
Bwana fresh sasa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Mmepoa au sio?
Yaani sana.
Kwanza mnajisikiaje? Mmefika katika mkoa huu wa Mtwara katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Mchezo huu unakwenda kuakisi nini kama mashabiki wa klabu ya Simba? Mmekuja kwa wingi kutoka mikoa mbalimbali ya nchi ya Tanzania.
Ya mchezo huu sisi tumeudhamiria na tumekuja kuchukua pointi 3 na tumekuja kufuzu kwenye fainali. Tumekuja kuchukua ubingwa wetu na kurudi kumsubiria atakayepita tena.
Ndio.
Twende tukamkande tena tuchukue kombe turudi kupumzika.
Simba pengine objective ya kwanza imepotea ya nusu fainali kombe la mabingwa barani Afrika. Lakini pia objective ya pili ipo asilimia ndogo sana kuhakikisha tunatetea kombe letu. Kama mashabiki bado tuna imani na timu yetu, bado tunaishabikia na tunaiaminia katika hali na mali. Katika kombe hili Azam Sports Federation tunakwenda kucheza na Azam, ni mpinzani mgumu. Mnamwambia nini kocha Robertinho Oliveira pamoja na Juma Ramadhani Mgunda pamoja na Onane kuelekea mchezo huu husika?
Kwanza mimi namwamini kocha wangu. Robertinho ni kocha ana akili, kocha mtulivu, kocha mwenye weledi mkubwa, ni kocha ambaye anaujua mpira. Kwa hiyo uelewa wake naamini ameuelekeza sana kwenye mechi na ndio maana hata Namungo tulimwekea kikosi kidogo. Kwa hiyo kwa akili yake na kwa upeo wake na kwa uwezo wake. Kwa hiyo naona kabisa kwamba ili kombe kalidhamiria na ushindi tumekuja kuchukua.
Bana, wakati nazungumza naye nilisahau kukutambulisha. Watambulisho wa Tanzania, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Kiwale.
Kiwale. Kwa hiyo baba mwana na Kiwale,
Kiwale ndio. Baba Mwana na Kiwale. Yaani ukimuona Baba Mwana umemuona Kiwale. Sisi tuko pair. Muda wote tuko pamoja.
au si? Nikushukuru sana mzee.
Nashukuru ase.
Mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo ni Kiwale pamoja na baba mwana. Wapo hapa katika mkoa huu wa Mtwara wakija kutazama mubashara kupitia macho yao ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia. Kila la kheri Simba Sports Club. Tunamshukuru Mungu aliye juu kutupa uhai na afya iliyo njema kufuatilia mchezo huu. Tunawaambia wanajeshi wetu 11 pale katika dimba la Nangwanda. Sijaona ya kwamba Azam ana kazi ya kutujibu. Alkisasul Haki, Michael Sanyu, nyuma kamera Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Simba Fans TV, kwa heri.